Uwekezaji wako namna tulivyokupa kibali hatua za awali, tulikuwa na mashaka na wewe, lazima tukwambie ukweli. Tulikuwa na mashaka katika engo tofauti tofauti, lakini mwisho tukahisi kwamba hata hicho kilimo chenyewe huwezi kukizalisha kwa maana huna utaalamu nacho wa kutosha.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Shamata Shaame Khamis amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo itahakikisha inamuunga mkono mwekezaji wa kampuni ya Vanilla Village International Zanzibar kwa hatua mbalimbali alizozionyesha katika ukulima wa vanila na vitunguu maji. Akizungumza katika ziara ya kutembelea shamba hilo huko Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, amesema wizara imevutiwa sana na mwekezaji huyo wa kilimo cha vanila na vitunguu ambaye ameleta faraja kwa serikali kwa kutengeneza ajira kwa vijana wazalendo.
Lakini leo baada ya kuja na nikatembelea katika eneo la shamba lenu, nataka nikuhakikishieni, ondoe shaka kwamba yale ambayo umeyataka serikali tutafanikisha kumalizia, uendelee na utaratibu. Na nyinyi ambao vijana ambao mmepata ajira hapa, na nyinyi msione kama labda serikali yenu ilikuwa inakwaza. Tulikuwa tukiangalia mahitaji yenu. Nyinyi hapa mpo ndani, lazima serikali ijiridhishe haki yenu mnaipata. Na kupata kwenyewe mkurugenzi lazima atumie ubunifu wa hali ya juu, maana saizi bado hamjaanza, mwekezaji wetu hajaanza kuuza bidhaa zake. Lakini na sisi pamoja, hata kama hajamaliza kuuza bidhaa ama uzalishaji hajaanza kuingia sokoni, lakini lazima kwa kuwa kawakusanya na nyinyi haki zenu zipatikane. Hiyo ndio serikali ambacho inadhamiria. Na tulitarajia kwamba tusiwe na ajira kwa watu nyinyi wachache, tulitaka wawe wengi zaidi. Lakini kwanza mimi nikupongezeni kwa ustahimilivu wenu mpaka leo mkaendelea kubakia kwenye taasisi hii. Ni jambo jema sana. Ndugu zangu, nataka nikwambieni, serikali haifanyi mambo kwa kubahatisha. Serikali inamwangalia mwekezaji, lakini inaangalia na faida ya uwekezaji.
Hata hivyo, Waziri Shamata amewataka vijana kutumia fursa walionayo na kujishughulisha katika ukulima huo ili kujikwamua kimaisha, sambamba na kutoa wito kwa wanakijiji wa maeneo hayo kutomharibia mazao kwa kutia wanyama katika shamba hilo kiholela.
Leo tukiangalia kwamba tukiona mwekezaji hakuna faida inayopatikana kwake mwenyewe na wananchi pia waliozunguka maeneo haya, mnatarajia serikali itafanya nini? Inaondoa, kaa pembeni, tupishe tumuingize mwenye na ile eneo watu wengi wanalitaka. Kwa hiyo angalizo langu mimi kwa mwekezaji, jitihada zako ni kubwa, tumeona umejiongeza, badala ya vanila umekwenda na kilimo cha vitunguu. Ndugu zangu, taaluma hiyo kwanza ichukueni. Hata siku mkisema nyinyi mmeshachokana na kampuni au mkisema kwamba nyinyi tayari hamna muda tena, wengine pengine wataolewa pengine Dubai na kwingineko, pengine Pemba, utakapofika hapa iwe taaluma umeshaondoka nayo. Mimi leo mwekezaji nafurahi sana kuona kwamba ndugu zangu hawa wameendelea kupata ajira kwa eneo kama hili. Hii ndio dhamira ya uwepo wetu sisi kama Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo leo nimefarijika, tumeona uzalishaji umekuwa mkubwa, si mdogo. Sisi vitunguu vile si kidogo vile. Mimi nadhani kazi iendelee, jitihada ziendelee, tuzalishe, na mkifanya vizuri, tuna mpango wa kuwaleta viongozi wakubwa wa nchi hii waje waone hapa, na jitihada hizo wakija kuona watakuoneni nyinyi ndio mnafanya. Huyu bwana atakaye ni mtafutaji wa fursa, naomba muendelee nao vizuri. Nafurahi kwamba mpaka sasa hivi changamoto nasikia zilikuwepo, lakini zimeanza kupungua, sio kwenye taasisi binafsi tu, na huko kwetu ziko, lakini tunavumiliana, tunazirekebisha, mambo yanaenda. Kwa hiyo kila mmoja tuwe na nia njema, na mwekezaji ni kuombe tuendelee kuheshimu yale makubaliano yetu, lakini nataka nikukutoa wasiwasi. Lizi unaoitaka kwa staili hii ambayo nimeiona, na kuhakikishia utaipata kwa uwezo wa Mungu muda sio mrefu. Mimi nilichokitaka nione umetutia moyo. Leo tunapata taarifa za ajabu ajabu, alafu sisi tukukumbatie tu kama bomu likituripukia. Shamba tumeshakupa sisi miaka 30, 15, sisi tunakuja kuelekea wapi? Hatukuwa na lengo la kukusumbua, lakini tulitaka huu kuona mabadiliko. Naamini wahusika Sisi Wizara ya Kilimo ndo tulisimamisha, tulisababisha hilo kwa sababu tulikuwa waoga na uoga wetu ulikuwa wa nguvu zako unazokwenda nazo. Lakini leo nimeona kuna kitu cha kufanya.
Mkurugenzi wa Idara ya Kilimo na Uhakika wa Chakula, Mohamed Hamis Rashid, amesema idara yake inahakikisha taratibu zilizowekwa zinafuata ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa kwa serikali na wananchi kwa ujumla.
Kama ilivyoelezwa mwanzoni na mkurugenzi wa kampuni hiyo kwamba leo ni siku maalum. Kwa hivyo tumekuja hapa sisi kama idara ya kilimo ambao tumepewa jukumu la kusimamia, la kutoa ushauri zaidi katika masuala ya kitaalam, kama alivyoeleza yeye mwenyewe kwamba tupo hapa pamoja na wataalamu wetu wamekuwa wakipita hapa na kutoa ushauri mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa unazingatiwa. Kwa hivyo swala muhimu zaidi ni kuhakikisha zile taratibu na ambazo tumewekeana pamoja baina ya mwekezaji au kampuni na serikali zinafuatwa ili kuhakikisha kwamba malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla Village International Zanzibar, Simon Mkundia, amesema vanila ya Zanzibar ni vanila ambayo hailingani na nchi yoyote. Ameiomba serikali kuhamasisha wananchi kuendelea kuwekeza katika kilimo cha vanila ambacho kina uwezo wa kuleta ajira nyingi zaidi kwa vijana wa Zanzibar.
Katika maeneo mengi ya dunia viongozi wenye mamlaka huwa wanakosa kushirikiana na wawekezaji, lakini kwenye hili hapa Zanzibar tumeona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amekuwa anatutembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia kusimamia, kwa sababu yeye ana dhamana ya kusimamia, lakini pia ana dhamana ya kutupatia taratibu za kiuwekezaji especially katika sekta ya kilimo. Sasa kwa siku ya leo amekuja katika kushiriki zoezi ambalo ni zoezi chanya, zoezi la output, zoezi lenye matokeo, zoezi la uvunaji wa vitunguu ambao vitunguu vimezalishwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Vanilla International Limited na wataalamu kutoka TOAM. TOAM ni Tanzania Organic Movement, ambao wao wanahamasisha kilimo cha organic, kilimo ambacho ni kilimo hai. Lakini pia tumeshirikiana na Wizara ya Kilimo Direct, wamekuwa takriban kila wiki wakitembelea mahali hapa na kutushauri kitu cha kufanya ili kusudi tuweze kupata mazao ambayo yako bora. Lakini pia kama haitoshi, tumeshirikiana na wataalamu wetu wazoefu ambao wamekuwa wakifanya kwa vitendo ili kuhakikisha kwamba tunapata vitunguu ambao viko bora, na si vitunguu tu, pia na vanila ambayo imeweza kukua ajabu sana. Tumejaribu kufananisha vanila ya ambayo tumekuwa tukilima bara na vanila ambayo tumelima hapa Zanzibar, ni takriban mara 10 ukuaji wake. Vanila hapa Zanzibar inakuwa takriban mara 10 ya vanila ambayo tumekuwa tukipanda pale bara. Lakini pia tulipo enda Dubai kwa ajili ya kusaka masoko na kuclose deals na wanunuzi wakubwa wa vanila na mazao mengine, tulivyotamka Zanzibar, wao wakasema Zanzibar peke yake inatosha, kwamba kitu cha Zanzibar ni kizuri. Kwa hiyo wanaamini kwamba product yote ya Zanzibar ni bora. Sasa tumetoa sample ya baadhi ya mazao hapa Zanzibar, tumeyapeleka pale ubalozi wetu ambao uko pale Dubai kwa Mheshimiwa Idi Sefu Bakari. Aliweza kupeleka baadhi ya mazao specifically vanilla kwa mfalme wa pale Dubai, UAE. Mfalme alisema kwamba hajawahi kukutana na vanilla tamu kama vanilla ambayo imetokea hapa Zanzibar, kwa sababu alikuta kuna vanilla hiyo ina urefu wa sentimita 20, ina ungaunga wa 2.1% ambayo inaitwa vanilini, lakini pia alikuta kuna unyevunyevu wa asilimia 30. Hii akasema kwamba hajawahi kukutana na hiyo vanila. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba vanila ya hapa Zanzibar ni zaidi ya vanila ya Komoro, ni zaidi ya vanila ya Madagascar na pia ni zaidi ya vanila ya Mexico.
Shamba hilo la vanila Zanzibar tayari wameshapanda miche ya vanila milioni 7 na soko kubwa la vanila hiyo ni nchini Komoro. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.